E bwana, ndugu yangu na matatizo.
Yapi tena?
Mama yangu anaumwa sana yani, na inahitajika 100,000 tu ili niweze kununua dozi yake, na mimi hapa nilipo ni mweupe kabisa, sina kitu. Ningekuomba unisaidie kama utakuwa naye.
Da, hilo mbona tatizo hilo, lakini mimi naomba unipe, hebu nipe kama nusu saa hivi, alafu tujue inakuwaje. Yaani bi mkubwa tumsaidie bi mkubwa mwanangu. Unajua?
Sawa.
Basi tumsaidie bi mkubwa. Basi fresh, umesikia? Basi tucheke basi baadaye kidogo kama ni kama nusu saa hivi.
Haina shida ndugu yangu.
Haina noma, haina noma. Action.
Huyu jamaa mbona hapatikani tena? Kaniambia nusu saa, nusu saa yenyewe ishapita. Fanyaje sasa hapa? Ila ngoja nifuate kijiweni. Kumbe mwanangu uko huko. Wewe ni wa kunizimia simu, umeniambia dakika 30 kuja unanizimia simu mimi kweli? Na unajua matatizo niliyokuwa nayo. So ushikaji huo mwanangu.
Da, ni kweli ndugu yangu, mimi simu kweli sipatikani. Na sipatikani kwa sababu mimi simu yangu nimeiuza ili nipate tu hela. Yaani sio nipate hela, tayari nishapata hela. Simu nimeiuza, nimepata hela ili nikupe hiyo hela uende ukamsaidie bi mkubwa kwa sababu bi mkubwa ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi bana, mimi simu yangu nimeiuza, hela tayari hapa ninayo.
Asante mwanangu, nisamee kwa ukali nilioanza nao mwanangu. Ulichokifanya na sio msaada, bali ni upendo uliokuwa nao. Nisamee mshikaji wangu mwanangu.
Da, fresh wetu tu sio bi mkubwa chapo.
Haina noma.
Mzetu.